Tuimbe acapella kabisa, ile hatuna musieki hata tone.
Ehe.
Ehe.
Sasa hii kwenye acapella kuna style tofauti tofauti.
Aha.
Kwa mfano, kuna style hii ambayo tunaweza kufanya kama reggae.
Aha.
Okay?
All right.
Ataanza pale utasikia ile ni beatbox, yule anafanya beatbox. Hebu anza hapo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wait, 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 wait. Wait. Jamani. Ai! Ngoja, hakuna kitu umeweka.
Hapana, ngoja msikie mwenyewe.
That is your voice.
Hebu fanya mwenyewe.
Haya, hebu twende. Ah! Haya, tena utumie mic ndio tusikie. Watu wa nyumbani wanafikiria mimi ndo nafanya gisting.
Aha.
Haya, twende.
Yes.
Start.
Kuna mtu ananiombea, sijui mara ngapi naweza sema, oh, nilipoishiwa nguvu za kuomba, oh yeah, maombi yako yaliniokoa.
Hey.
Oh. Asante kwa kulitaja jina langu kwa Baba. Asante kwa kuisema huzuni yangu.
Ubarikiwe kwa maombi yako, kwa kuniombea bila kuchoka.
Kwa maombi yako, kwa kuniombea bila oh,
Ubarikiwe kwa maombi yako, yameniimarisha kiroho.
kwa maombi yako yameniimarisha kiroho.
Yeah.
Goodness. Mlituana wapi nyinyi wote? Jamani, this is good.
Thank you so much.
Please introduce yourself to us. Tukikuja hivi, ujiintroduce na useme unaimba sauti gani ama unafanya nini.
Okay,
Does that make sense?
Yeah.
Yeah, all right.
Yes, kabisa.
my name is Gideon. Gideon Hiera.
Yes.
Yeah, I'm a bass for the group.
Okay.
Yes.
So if you are to sing alone, unaweza imba nini?
Dum, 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 du, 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 dum. Yeah, like that.
I love it. I love it.
Yes.
Uh-huh. So Gideon, you are bass.
Yes.
Yes.
All right. The doob, doob, doob.
Yes.
Yeah.
Very nice. Uh-huh.
Okay, my name is Goodluck Jonathan, and I'm doing beatbox and vocal percussionist.
Uh-huh. Aya, twende kazi.
Yeah.
Guy. Okay. Good, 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 Gideon. You said Gideon? Jonathan.
Good luck, Jonathan.
Good luck, Jonathan. And then this is Gideon.
Yeah, good luck, Jonathan.
Yes.
Sitaki kusahau. Mimi najuana na ma celebrity saizi wa Tanzania. Haya, twende kazi. You have a nice voice.
Oh, thank you, thank you.
Yes. Uh-huh.
Mimi naitwa Jafet, Jafet Nicolao.
Yes.
I sing baritone for the group. Sometimes solo.
Baritone ni sauti gani kwenye piano? Keyboard hakuna?
Ni sauti ya pili in the arrangements zile.
Okay. Okay.
Yeah.
Ehe.
Sasa it goes along with other voices.
Okay, you can't sing along?
Lakini
Can you sing alone?
Yeah.
I can.
Please do.
Ta ta da da ta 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 da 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 ta da ta ta da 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 ta ta da la da la.
Hey. Unaweza sema I love you Maria. Ebu imba hivyo kidogo.
I love you, Maria.
Very nice, very nice. Can I call you baritone so that I remember your name?
Yes.
No problem.
Okay, very nice. Haya. That's beautiful. Wewe unataka unaimba zile za engagement parties, si ndio?
Yeah, sure.
Ah, very nice. Ah, huku watu wanatafuta watu.
Sure.
Haya, hey, let's see, let's hear.
Okay, kwa majina naitwa Francis Richard, ninaimba tena.
Yes. Aha.
Yeah, tena.
Twende tena. Tena.
Ta, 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 da, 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 ta, ta, da, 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 ta, da, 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 oh, oh, oh.
Nasikia vizuri. Oh, beautiful.
Thank you.
Beautiful. Aha.
Ya, mimi naitwa Obedi, ndio mwalimu wao.
Yes. All right.
Kwa mimi unaweza kuvuka.
Mwalimu anafanya nini?
Na hakikisha wanaimba vizuri.
Ah, wacha kutudanganya jamani. Jamani, hii ni madhabahu. Ehe, mwalimu.
Mimi ni mwalimu na ukitaka kujua ni mwalimu, maanake nahakikisha wanafanya mazoezi ambao unasikia wanaimba vizuri. Kwa mimi hiyo ndio kazi yangu kubwa.
Obedi, wacha kutupeleka nje, turudishe.
Yani najaribu kukurudisha taratibu.
Turudishe.
Kwa hiyo mimi naimbaga sauti ya kwanza, lakini vile vile naweza kufanya na yes, soprano.
All right. Sauti ya kwanza ni soprano? All right.
Yes. Na sauti ya kwanza ndio hiyo ambayo sana kuwa na lead. Maisha yangu ni mlima na mara chache huwa mteremko. Mimi kwangu imetulia tu hapo.
Ah, beautiful. Sikuwa nafikiri utamalizia hapo, nilikuwa nataka tuende.
Hapo hapo tu.
Sawa mwalimu Obedi. Aha.
Yeah, mi naitwa Baraka Yombo, nafanya soprano.
All right, twende kazi Baraka.
Yeah. Amazing grace, how sweet that sound that saved a wretch like me.
Ooh. Haya basi, wacha nikusaidie ndio isikuwe nzito sana, ndio sauti itoke. Ehe.
Okay, mimi kwa majina naitwa Jackson Julius Charles.
Yes.
The Voice imekuwa ni kitu ambacho kinalea vipaji. Before nilikuwa mwimbaji, ila mwenyekiti akaniambia huko hapa kufai.
Aha. Oh.
Kwa hiyo aliponipeleka sasa hivi mimi ni videographer na photographer wa The Voice, lakini ndo mtu ambaye nawafanya waonekane.
Aha.
So hata video ambazo mlikuwa mkiplay hapo zote nimezifanya mimi, lakini mitandao yao ya kijamii, social media zote mimi ndo nazilani.
All right. Aha. Ah. Beautiful.
Kwa hiyo nilikuwa na kipaji cha kuimba, nikaambiwa
Stick to your lane.
mtoka.
Ni mwimbaji. Haya, niimbie ka kitu.
Nani mimi?
Niimbie. Eh. Eh. Eh.
Maishani mwako, je, wamhitaji Bwana? Je, unyonge wako waweka kwake? Jaribu kubwa, hata jaribu dogo likuangushapo, je, wamrudia? Au umeomba sana bado hujasikia sauti yake? Oh, we ambalo Bwana hatalisikia na ataisamehe bila mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatalisikia, na hata dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana hataisamehe.
Eh. Oh.
Hapo nikatolewa.
Ah, sasa mwenye alikwambia uende videography wachana eh.
Ni huyu jamaa.
Mwalimu Obedi jamani, kidogo ai.
Yaani kuna namna nilionekana sijui kuliko wote.
Aju.
Kweli.
Na mmeimba nini sasa?
Wewe acha tu.
Hajui, yani hajui.
Oh.
Ashikilie tu tuzo.
Beautiful. Aya, shikilia tuzo. We'll get to talk about this in a few. The Voice TZ, mlitoana wapi, mlianza wapi, mwaka upi?
The Voice TZ ni huduma ya uimbaji kwa kupitia mrindimo wa acapella ambayo ilianza mwaka 1994. Usishtuke sana. Hawa ni okay, mwaka 94 walikuwa bado hawapo.
Tulikuwepo kiroho lakini.
Walikuwepo kiroho. Kwa hiyo
Kama nimejaribu kujikumbuka.
yes, 1994. Kwa hiyo tulianza kama familia.
Okay.
Kwa hiyo baadaye wadogo zangu waliondoka, wakaja wengine wakaondoka, wakaja wengine wakaondoka, mpaka leo niko na timu hii ambayo unaiona mbele yako.
Kwa hivyo are you related? Ndugu yako, kuna ndugu yako?
Kiroho.
Kiroho. Kiroho. Mbona nyinyi ni vijana peke yake? Kuna wanadada?
Yes, kuna mwanadada lakini amepata changamoto kidogo ya kiafya ambayo haikumruhusu yeye kusafiri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tumeona apumzike.
Kwa hivyo mko na mwanadada mmoja?
Wadada wawili.
Wawili.
Yes.
Okay. What voices?
Yeah.
Soprano?
Yes, wanafanya soprano, lakini vile vile sasa wao ni multitask.
Okay.
Wanafanya wanaweza wakawa ni leading vocal, lakini wanafanya soprano, wanafanya na first tenor.
Okay. Yeah.
Yes, wanacheza hapo.
All right.
Yes.
The Voice Tanzania mnafanya nini, Jonathan?
What are you doing in Kenya?
Oh, kwanza tumewatembelea, cha kwanza tupokee upako wa Kenya.
Okay.
Yeah. Iko ni cha kwanza, lakini cha pili tumekuja kama tulivyokuja hapa kuwaona, tuwaone wa Kenya wabarikiwe na mziki wetu wa acapella. Yeah.
All right, beautiful.
Kwa
I love it. Baritone, mko na concert, mko na conference ama mnafanya nini?
Actually tuna vitu vingi ambavyo tunavifanya including the media tours. Tunayo concert ambayo itafanyika tarehe 2, yeah, nadhani next week.
Okay.
Pamoja na media tours zingine na some projects hapo katikati.
All right.
Yeah.
All right. How do you find Kenya? Francis, how do you find Kenya?
Kenya ni sehemu nzuri, tuna learn new culture. Nahisi baadaye mwenyekiti ataelezea vizuri, maana ndo anajua kuelezea vizuri, au labda aelezee kidogo afu nitaendelea labda.
Kenya ni nzuri. Na kwa nini tumekuja Kenya? Kwa sababu tumekuja kugundua kuna kosa tumelifanya. Hatujaweza kujitambulisha zaidi kwenye medias za Kenya na maeneo mengine. Ndio maana tuna safari, tumeanza hii media tour, tumeanza kuanzia Dar es Salaam, I mean Tanzania. Tumekuja Kenya, tutakuwepo mpaka 10th of November. Lakini tunategemea kwenda South Africa, tunategemea kwenda Zimbabwe, tunategemea kwenda Zambia, tunategemea kwenda Uganda, tunategemea kwenda na Rwanda.
Okay.
Kote tumeamua kufanya awareness ya huu mziki wa kapela na watu waendelee kutufahamu. Lakini tunaangalia vile vile nafasi ya kuonana na waimbaji wa hapa ambao tunaweza tukafanya nao kazi pamoja. Inawezekana unawafahamu wawili watatu, tunaweza tukashare, waweze kuelewa, kwa sababu ni kama vile akapela ni kitu kipya. Lakini imagine tumeanza tangu mwaka 94. Kwa hiyo hiyo ndio aim au objective ambayo imetuleta hapa Kenya, na huwezi jua kwa hivi tunavyokuja kuna watu watatuona next time next year, tunaweza tukaalikwa sasa kwenye event ambazo Wakenya wataendelea kutufahamu zaidi.
Ah, all right.
Lakini kingine kuhusiana na Kenya, ni changamoto tu ndogo za lugha.
Yeah. Tunajaribu.
Tunajaribu.
Si kidogo.
Tumekutana na mtu anatusalimia anatuambia sasa, nikamwambia kuhusu nini?
Yeah.
Sasa nini sasa nini?
Oh, sasa ni salamu. Kwenyu ni?
Sasa kuhusu nini yani?
Oh, okay. Okay. Sawa sawa.
Imekuwa tabu kidogo.
Tutarekebisha kama Wakenya. Tutarekebisha. All right.
Tumeshaanza kujifunza sasa fit.
Fiti. Ah, very nice. Haya, nisaidie Mike tujue tuzo ambalo videographer wetu amebeba ni tuzo la wapi?
Ni tuzo ya wapi? Sasa hii ni East Africa Gospel Music Award, Best Acapella of the Year in East Africa.
All right.
Best Acapella Group, The Voice Tanzania.
Mwaka upi?
2024 2025.
How did you get this award? Mlipataje?
Kwanza kwa naweza nikaelezea hivi, ni safari ndefu sana mpaka imefika time tunapata tuzo. Mwenyekiti amekuelezea tulikuwa tuna miaka 30 sisi. Wow. Wow, wana miaka 30. Lakini toka muda huo wote hawajawahi kuwa nominated. Haya hata tuzo kuingia tu iwe kuna tuzo ya acapella.
Yeah.
Kwa hii ni first time our IGMA wameona mziki wa acapella na wameupa kipaumbele.
I love it.
Sasa kama acapella group ya Tanzania tulivyoisikia hii chance, I say tuliingia kwa miguu yote.
Yeah.
Kwa sababu moja, tulikuwa tunatamani tuwadhihirishie watu mziki upo, lakini watu watufuatilie na wauelewe muziki wa acapella. Wengi sana wamekuwa wakiona ni muziki tu ambao ni upo lakini hausikiki, lakini sisi tumeamua kung'ang'ana nao.
Napenda.
Of course.
Napenda. Asante sana. Very nice. All right, that is The Voice all the way from Tanzania. I have a question for the day. Mpe mic kwanza nijibu swali. As we get to wind this up, tulikuwa tunauliza, wewe umeokoka?
Yeah, nimeokoka, nampenda Yesu.
Hai. Oh. Ni vizuri kujua ukweli. Haya. So as Christians, unaelewa Kizungu, si ndio? As Christians tulifanya concert yetu kwenye club. The other day there's a video that was going round. Tulifanya video kwenye klabu na ikaleta a lot of controversies, yeah? It is right on our screen. So kuna watu walisema hapana, such dancing tusipeleke Christian concert kwenye club, tusifanye, you can see right there on their screen, tusidance kwenye klabu. What do you think? Sisi kama Wakristo tupeleke concert zetu kwenye klabu ama tustick kwenye kanisa?
Cha kwanza ambacho ningependa kusema, first of all sisi ni Wakristo na tunafuata yale maagizo ambayo tuliachiwa na kiongozi wetu ambaye ni Yesu mwenyewe, ambaye kipindi kati anapaa na kuondoka alituachia maagizo kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu.
Yeah.
Lakini hakusema kwamba nendeni kwa watu wa namna fulani. Hapana. Yes, watu wote ambao hawamfahamu, ambao wanataka kumjua Mungu pia.
Okay.
So for my side naenda kusema kwamba it's good kwa sababu yeah, it's okay.
It's okay. All right.
It's okay kwa sababu hapo ndipo ambapo neno linatakiwa lipite zaidi, kwa sababu watu wanamhitaji Mungu na kila eneo neno la Mungu linahitajika, sio eneo moja tu kwamba ni kanisani, no. Yeah, it's fine.
Napenda. Asante. Swali la mwisho. Yes, Gideon. Tell me, tunatarajia nini kutoka kwenye The Voice TZ in a span of 2, 3, 4 years?
Tutarajia mambo mengi mazuri. Yeah, we have our projects ambazo tunategemea kuzifanya nyingi tu. Yeah, zikiwemo hizo concerts, charities, yeah, na events mbalimbali, community based events.
Okay. Yes. All right. Okay.
Yes. Tutegemee sana mambo mazuri, nyimbo, a lot of things, a lot of blessings to the world.
Yeah. Okay. All right. I love it.
Yes.
Asanteni sana The Voice Tanzania. Unajua sasa TV kidogo masaa machache yale, lakini we thank God for you. Thank you for being here and for just gracing our screens. Manze mnaimba vizuri sana. Sasa tutaimba kagani ka mwisho?
Haina shida, ipo.
Mnaweza ita hata Maria kwa hiyo wimbo, lakini sawa tu, sawa tu.
Yes, na
Kwenye mitandao ya kijamii it's The Voice TZ.
yes, kwenye mitandao ya kijamii.
Na huyu wa social media tulikutag na huku accept. Sasa shida yako nini? Social media.
Hapa hapa. The Voice TZ, Instagram, The Voice TZ, Facebook, The Voice TZ, YouTube, The Voice TZ, TikTok, The Voice TZ everywhere, digital platform The Voice TZ.
The Voice TZ. Yes. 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 Yes.
Andika tu The Voice TZ utapata mziki wetu zaidi na zaidi na zaidi.
All right.
Yes. Tunawasha na huu wimbo ambao tunaupenda sana, tutaanzia beti la pili.
Yeah. Aya, take it away. And of course, as I get to prepare what song they'd want to do, this is The Voice all the way from Tanzania. Navuka upande ule mwingine kwenye studio, VDJ Hobbs na The Big Ken watawapeleka na Motaratara. Take it away, The Voice TZ.
One, two, go. Na tupanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona tabu, tabu na huzuni, na tutakaposhinda atatupokea. Wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, yeah, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno,
Aki wanaimba vizuri. Hey.
Tutashangilia wenye mavuno.
tutashangilia wenye mavuno. Oh, oh,